Ni Front Page Recap. Gazeti Mwanahabari limeandika Dr. Samia asema jeshi la polisi lijenge imani kwa wananchi, amtaka IGP Wambura kuangalia namna jeshi hilo litakavyojenga imani hiyo kwa wananchi, sekta binafsi na jumuiya za kimataifa zilizopo hapa nchini. Asisitiza taarifa zilizotolewa hivi karibuni zikihusisha wananchi wa Afrika na imani kwa jeshi la polisi si za kubeza, bali ni kuangalia changamoto zilizopo hadi wananchi wajibu hivyo na zifanyiwe kazi. Soma ukurasa wa 3. Wizara ya Fedha yasisitiza maadili, ubunifu katika utumishi wa umma. Makamu wa Rais amwakilisha Rais Samia mazishi ya mama wa JPM Chato, na Profesa Nombo aipongeza ADEM kwa mpango wa mafunzo kitaifa kwa wakuu wa shule nchini. Gazeti Uhuru Vijijini limeandika Rais Samia asema polisi msidharau taarifa, tunataka jeshi ambalo halidharau taarifa yoyote, kiashiria chochote cha hatari kifanyiwe kazi kwa haraka sana, tulijaribiwa na matukio yaliyotokea. Ukurasa wa pili. Dr. Migiro afunguka mazito, barabara Kibaha Chalinze Morogoro kujengwa upya, kibano wakwepaji kodi, pango la ardhi kupigwa marufuku, kukopa fedha benki, kugombea ubunge ni katika ukurasa wa pili. Kihongosi kunguruma Kilimanjaro leo. Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu, limeandika Dr. Mwigulu aahidi NEMC kuwa mamlaka asema inahitaji meno kupambana na wachafuzi wa mazingira, aipongeza kwa miaka 40 yenye mafanikio, asema Rais Samia ni mwana mazingira namba moja, ndiyo maana amepewa heshima ya kuwa kinara. Zaidi ni katika ukurasa wa 4. Waziri Khamis Musa Omar akutana na mkurugenzi wa Water Aid UK. Upande wa juu Mtanzania Leo limeandika Wizara ya Fedha yasisitiza maadili, ubunifu na uadilifu katika utumishi wa umma, na TRA ya waburuza kortini waliokwepa ushuru wa milioni 100. Sauti Yetu limeandika Zitto asema mwachieni Lissu, asema kuna faida zaidi akiachiwa huru, ataka dola kulinda utu wa wananchi, agusia kauli ya Mahita polisi kuingiliwa, akwepa mtego kuwania urais 2030. Habari kamili ukurasa wa 4. Tanzania yajipanga kuifuata China uzalishaji madini kinywe. Rais Dr. Samia ataja vigezo vinne kipimo jeshi la polisi. Vunja Bei aweka kambi kutafuta kura za Isimani, na JKT yaita vijana 60,000 mafunzo kwa mujibu wa sheria. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti na mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Pia wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Katika kipindi hiki cha mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kutoka kwa wakulima. Pia wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika IGP Wambura asema Rais Samia ametutoa kwenye vibanda ni vya makazi walimokuwa wakiishi askari, asema amewajengea magorofa, asisitiza mabadiliko hayo yataacha alama. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 4, na kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa JMT na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan akikagua gwaride lililoandaliwa na jeshi la polisi jana kabla ya kuhitimisha mafunzo ya maafisa na wakaguzi wasaidizi wa jeshi hilo Kurasini jijini Dar es Salaam. Wizara ya Ardhi yaimarisha huduma kwa wananchi. Balozi Dr. Omar aongoza ujumbe wa Watanzania. Wahitimu wote kidato cha sita waitwa JKT. Tanzania Brazil zapambana na utumikishaji watoto. Trump azuia mpango wa Iran kudhibiti Hormuz, na sababu hizi zinachangia maradhi kukosa usingizi. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika sababu kesi mali za Chadema kutupwa ni baada ya pingamizi kukubaliwa na mahakama. Wachambuzi wazungumzia uamuzi, wasema inatia matumaini. Heche atia neno, wakili wa wadai Aja na jipya. Habari ukurasa wa nne. Samia, polisi rejeeni kwenye mstari, ni katika ukurasa wa pili. Saratani ya macho kwa watoto tishio, utafiti waibua jipya la upara, wabunge wataka kasi utatuzi migogoro ya ardhi, na wadau wataka maboresho huduma mtandao za usafirishaji. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia asema nataka matokeo polisi, awapa maagizo manne. IGP Wambura amshukuru miradi mafunzo. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Kiswahili cha shika kasi majukwaa ya kimataifa, mradi wa bilioni 214 kuipaisha Tanzania madini ya kinywe, maeneo chakavu kuongezewa thamani, migogoro ya ardhi yapatiwa tiba. CCM yasema uchunguzi matukio ya Oktoba 29 utawezesha kuwajibika. Migiro asema wanataka yaliyotokea yasijirudie, Tanzania ipo imara. Mabwawa tisa kudhibiti mafuriko pembeni mwa SGR. TSN mhariri Habari Leo wachomoza tuzo za EJAT. Serengeti Boys moto wa kuotea mbali, na ndani mahakama kuu yafuta kesi mgawanyo mali Chadema. Gazeti Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, limeandika mageuzi makubwa NEMC, waziri mkuu azindua mfumo mpya wa kidigitali unafuatilia kubaini uchafuzi wa mazingira kisasa zaidi. Tanzania ni ya nne Afrika kuanza kuutumia. Habari zaidi ni katika ukurasa wa tano. Waziri Omar ateta na mkurugenzi wa Water Aid UK katika ukurasa wa tatu. Upande wa juu Raia Mzalendo limeandika walioitia hasara TRA milioni 100 kizimbani da, na Rais Samia ahitimisha mafunzo ya maafisa na wakaguzi wa polisi. Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu. Kuna viatu vya kila aina, ukitaka vya kitoto, vya wakubwa, vya kike na vya kiume, vyote vinapatikana. Kuna viatu kama vile sendro, kubazi, mokasin za kike na za kiume, njumu, gambut pamoja na yeboyebo. Wanauza kwa jumla na rejareja, bei zao ni rahisi sana na wanapatikana kupitia nambari zao za simu za 0685 15 83 86. Gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika kazi ya polisi si ya kawaida, asema Dr. Samia, ni dhamana inayohitaji nidhamu, uadilifu, umakini na uelewa mpana wa sheria, jamii, mila na desturi. Habari ukurasa wa pili. Water Aid yatoa ahadi kuimarisha upatikanaji wa maji. CCM tutakuwa wa mwisho kukataa maridhiano, asema Dr. Migiro, aeleza umuhimu wa kuvumiliana kisiasa ili kuliponya taifa. JKT yatoa wito kwa wahitimu kidato cha sita kuripoti makambini Juni. Jaji Mwambengele awataka makarani wa uchaguzi Isimani kufuata sheria, na mahakama yatupilia mbali kesi ya mgawanyo wa mali za Chadema. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika wameshinda, mahakama kuu yatupilia mbali shauri la mgawanyo wa rasilimali za Chadema. Habari ukurasa wa pili. Miji vijiji kuingia ramani mpya, nyumba 400 za mezwa, ziwa likitapika maji. Rais asema kila tishio lizuiwe, tusirudie Oktoba 29. Na Profesa Shivji, Afrika isiwanyamazishe wanazuoni na Gen Z. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika Dr. Samia asema polisi imarisheni usalama wa raia, mali zao. Soma ukurasa wa 15. Akwilapo aja na mwarobaini wa ardhi nchini, aliomba bunge liridhie na kupitisha bajeti ya bilioni 210.3, asema wizara yake imejipanga kutekeleza vipaumbele nane ili kufikia malengo kwa mwaka wa fedha 2026/27. Mahakama yafuta kesi ya mgogoro rasilimali Chadema, na JKT yatangaza nafasi za mafunzo kwa wahitimu wa kidato cha sita. Top 5 Pub ni kiwanja kipya kabisa cha burudani. Ukitaka kufanya birthday party, show za mziki, harusi pamoja na matamasha mengine, kuna nafasi kubwa sana ya kufanya hivyo katika ukumbi wa Top 5 Pub, lakini pia kuna Top 5 Lodge ambayo ina vyumba vya kisasa kabisa, full AC, self contained pamoja na TV screen ndani. Mwanaspoti limeandika Simba ya saka striker mabao, na msimamo wa ligi kuu bara, Yanga wapo nafasi ya kwanza wakiwa na alama 60 na michezo 25, na Simba wakiwa nafasi ya pili wakiwa na alama 58 katika michezo 25. Yanga, Simba, Azam Vita CAF, bado siku 13 kuelekea kombe la FIFA la dunia. Hispania kizazi kipya ndoto, Hispania kizazi kipya ndoto mpya. Zaidi ni katika ukurasa wa 12 na Aslay Mario kuna kitu. Hii ni Front Page Recap ambayo unaipata kupitia YouTube, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Mimi naitwa Kuddoz.